Jambo la tano, enyi Waislamu, linaloambatana na kufungamana na chombo cha simu ya mkono, ala au chombo hichi ambacho ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Jambo la tano ni ihdhar katika ahkam, ni tahadhari khiyanat al-amana, tahadhari na kukhini amana zinazopitia na simu hiyo ya mkono ulionayo. Simu ya za mkono tulizonazo leo ni chombo ambacho kinahifadhi amana nyingi sana za Waislamu. Mukalama, ile call, ile simu inapoingia ni amana ya yule unayezungumza naye. Text message au risala ya barua unayoandika ndani kwa mkono wako ni amana, na ile barua inayokuja katika simu yako ni amana. Mawasiliano ya aina yoyote yanayopitia katika simu hiyo ni amana, na yule unayezungumza naye vile vile amechukua katika roho yake na moyo wake kwamba amekuamini juu ya yale maneno anayozungumza na wewe kwayo. Leo Waislamu baadhi yao kwa masikitiko makubwa hawachungi amana hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani waziwazi, inna Allaha la yuhibbul khainin, Mwenyezi Mungu hawapendi kamwe watu makhain, watu walio na khiana. Umebebeshwa amana, umebebeshwa ahdi, umepewa amana, wewe ukaenda ukaifanyia khiana amana hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka yule anayevunja amana, yule anayekwenda kinyume na amana, kwamba hiyo ni mojawapo wa alama za unafiki. Ayatul munafiqi thalathun, alhadithu muttafaqun alayh, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khan. Na anapoaminiwa hufanya khiana. Aliyekupigia simu anazungumza na wewe, ana imani kwamba maneno hayo ni wewe na yeye peke yake mnazungumza. Leo kuna Muislamu ambaye bila ya kuona haya na bila ya kuogopa na bila ya kicho anakwenda kinyume na amana kama hiyo. Na wanazuoni wanasema almajalisu bil amanat. Leo Muislamu unaweza kupiga simu, yule unayezungumza naye akakuweka kwenye loudspeaker, wewe bila kujua. Kuna watu pale ambao pengine wewe huko radhi kwamba maneno hayo wao wayasikie, na yeye amekuweka ndani ya loudspeaker, wewe wazungumza, watu wakusikia. Ala, mwasikia maneno haya, wewe hujui. Mambo mazito hayo watu watakwenda kuulizwa nayo yaum alqiyama. Simu ambayo wewe unaidharau, unaona ni chombo kidogo na kitia ndani ya mfuko wako, unalala nacho na unaamka nacho, ni chombo ambacho kinakwenda kukuletea nikma na adhab na balaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khianatul amana. Mwingine ende akaweke voice recorder, yule anayempigia simu arekodi yale maneno yake, halafu ende akawapelekee watu. Siliwaambia siku nyingine fulani yuko hivi na hivi na hivi, haya ngoja niwasikilizesheni maneno yake, haya sikilizeni. Yeye mwenyewe maskini la yadri, hajui. Khianatul amana. Mwingine akupe maneno, akuandikie maneno. Leo kuna mambo katika simu inaitwa screenshot. Enda kaipige screenshot yale maneno uliyoandika, haya peleke kwa watu, haya angalia maneno hayo watu wanayozungumza. Khianatul amana. Mwingine umempa amana ya kitu fulani, kama ni picha, kama ni nini, ende akakupelekee na akakuenezee kwa watu kwa sifa mbaya kabisa. Mambo haya mazito leo yanajiri ndani ya maisha ya Waislamu. Na lau kama si wakati tungeendelea na kukamilisha zile ahkam 10 tulizonazo, lakini kwa sababu ya wakati kwamba hauturuhusu, tumesimama katika hukumu ya tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe siku nyingine kuzikamilisha. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Qala Allahu azza wa jalla mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma abrim li hadhihi al-umma أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك ويذل فيها أهل معصيتك ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.